Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-mi'raja wal-isra'a tadhkiratan wa 'ibratan liman yakhsha wa fitnatan lil-kafarati wa man ittaba al-hawa. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala man lahu al-mathalu al-a'la wa nashkuruhu ala ni'amin la tuhsa. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah fa'alun lima yasha la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Wa nashhadu anna sayyidana wa habibana wa 'azimana wa shafi'ana wa mustafana Muhammadan abduhu wa rasuluhu safiyul asfiya man faqa jami'al wara alladhi balagha sidratal muntaha liyuriya min ayati rabbihil kubra. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-hunafa wa salamun ala man saddaqa bil mi'raj wal isra. Amma ba'd, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia tuko katika kuzungumza safari hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, safari ya Isra wal Mi'raj, safari ambayo kwamba wanazuoni wanatuambia laqad akrama Allahu subhanahu wa ta'ala rasul al-islami bi safari al-Isra wal Mi'raj yaqdatan duna manamin, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkirimu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumpeleka safari ya Isra wal Mi'raj yaqdatan duna manamin. Yaqdatan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko macho, duna manamin, si kwamba amepelekwa akiwa usingizini. Na hili jambo la Isra wal Mi'raj, al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alayhi asema fi tafsiri, katika tafsiri yake kwamba inna Isra wal Mi'raj ajma'a alayhi almuslimun wa a'rada anhu az-zanadiqatu wal mulhidun, kwamba safari hii ya Isra wal Mi'raj ajma'a alayhi almuslimun, Waislamu wote wamekubaliana kwamba safari ya Isra wal Mi'raj ni safari ambayo kwamba ilipatikana na ni safari ambayo kwamba ilikuwa, isipokuwa wale azanadiqa na wale ambao kwamba ni almulhidun ndio wanapinga safari kama hii ya Isra wal Mi'raj. Je, safari hii ya Isra wal Mi'raj ilikuwa lengo lake ni nini? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akupelekwa safari ya Isra wal Mi'raj? Naam, wanazuoni wanatuambia kwamba safari ya Isra wal Mi'raj, lengo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupelekwa kwa lugha ya kisasa ilikuwa ni tua. Ilikuwa ni safari Mtume sallallahu alaihi wasallam anapelekwa tua, kwenda kupumbazwa, kwenda kuliwazwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amepitikiwa na muda na wakati ambao kwamba ni very difficult time, wakati ambao kwamba ni mgumu sana. Ikabidi Mtume sallallahu alaihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungie Mtume sallallahu alaihi wasallam safari ambayo kwamba ni tua, ambayo kwamba ataliwazwa, ataona mambo ambayo kwamba hajawahi kuona, ataona vitu ambavyo kwamba hajawahi kuvifikiria Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili iwe ni sababu ya uzito ambao kwamba uko ndani ya moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam upate kutoka, akili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ipate kurelax. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfungia Mtume safari ya Isra wal Mi'raj, na kuwa safari hii ni tua. Kwa nini safari ya Isra wal Mi'raj? Na kwa nini twasema kwamba ilikuwa ni wakati mgumu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Naam, ilikuwa ni wakati mgumu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa amefiliwa kwa mwaka mmoja, amefiliwa na Minister of Internal Affairs na amefiliwa na Minister of External Affairs. Minister wa mambo ya ndani na minister wa mambo ya nje. Minister wa mambo ya ndani, tukizungumza internal affairs twamzungumza nani? Twamzungumza Sayyida Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Huyu alikuwa ndio minister wa internal affairs. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiudhiwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipigwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisumbuliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitukanwa huko nje. Akija nyumbani, minister of internal affairs ambaye kwamba ni Khadija akumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimpumbaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumuhadithia, kwa kumliwaza, kwa kumletea chakula, kwa kumpigia story za kando za hapa na pale, ili Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya muda zile maudhi ambayo kwamba alikuwa amekuja nayo ndani ya nyumba zote za kuwa zimekwisha, kwa sababu ameliwazwa na Khadija radhiallahu ta'ala anha wa ardaha. Na ndio Khadija akapata daraja kubwa kwa sababu alikuwa akimuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimjali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Bali Khadija haijapokewa hata siku moja kwamba alimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamefukuzwa na watu wa Makka, wakaenda katika Shi'b Abi Talib.
Wakakaa takriban miaka miwili ama miaka mitatu. Khadija akatumia mali yake kulisha Banu Hashim mzima, mpaka Khadija akafilisika, akawa na yeye na utajiri wake ala nyasi ama matawi, kwa sababu ya kukosa. Sasa utajiri wake umekwisha. Miaka mitatu yeye ndio ana finance Banu Hashim na kumfinance na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khadija kwa sababu ya kuzoea maisha ya kitajiri akawa sasa amefika mpaka wakati kwa kula vitu ambavyo kwamba hajazoea kula na kuishi maisha ambayo kwamba hajazoea kuishi. Khadija akagonjeka. Lakini pamoja na kugonjeka kwake, ilikuwa akisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yuaja, akimwambia Fatima na wale watoto wake wengine kwamba nikalisheni vizuri, Mtume akija asije akaniona nimedhoofika, lisije likamuudhi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Khadija anakalishwa, anzungumza na Mtume, aonesha Mtume kwamba mimi niko sawa, niko kwa hali nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda, Khadija anarudi analalishwa kwa ubavu, kwa sababu alikuwa amegonjeka mpaka anashindwa kukaa, lakini aogopa kumuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam isije kampata Mtume jambo katika moyo wake kwamba mimi leo hii Khadija apata shida kwa sababu yangu mimi. Sasa huyu mwanamke ambaye kwamba akimjali Mtume sallallahu alaihi wasallam namna hii ameondoka leo hii duniani, Mtume hana security tena. Na Minister of External Affairs nani? Ni Abi Talib radhiyallahu ta'ala, ni Abi Talib ambaye kwamba huyu Abi Talib ndio alikuwa akimhami Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam anapokuwa nje. Abi Talib ndio yule ambaye kwamba Makureishi walikuja kwa Abi Talib wakamwambia, chukua kijana wetu huyu, wewe umlee kama uko na shida ya kulea mtoto, tupatie huyu Muhammad, sisi twende tukamuue. Namna walivyokuwa akili zao zimetaghayyar. Yani hawana hata kuficha kuzungumza masala ya tauria, la, wanamwambia moja kwa moja, chembelecho wazungu live live, chukua mtoto wetu huyu umlee, tupatie huyu Muhammad, twende tukamuue. Huyu Abu Talib ndio yule ambaye kwamba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, endelea kuhubiri dini ambayo kwamba unahubiri, hata na mimi niko nyuma yako wewe, chochote watakachotaka kukufanya basi watanianzia mimi, kisha ndio wakupate wewe. Huyu naye pia akafa baada ya miezi miwili baada ya kufa Khadija radhiallahu ta'ala anha. Ikawa Mtume hana external affairs wala hana internal affairs. Ikawa ni sababu ya Makureishi kumuudhi Mtume nje, na Mtume akirudi nyumbani hana wa kumliwaza. Mtume akapata tabu mpaka ikafikia Mtume kutoka Makka kwenda Taif kwenda kutafuta nusra. Lakini akifika Taif akapata mambo ni mabaya kuliko Makka. Watu wa Taif wakawa wamewaambia wafanyikazi na wasichana wadogo na watoto wachukue mawe wampige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akapigwa mawe mpaka nguo zake zote zikatota damu, viatu vyake vikatota damu, na yule ambaye kwamba alikuwa ameenda naye ambaye kwamba ni Maulahu Zaid bin Harith akapigwa mawe mpaka akazimia. Wakati mgumu ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amepitia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka Taif akarudi Makka. Mke wake amefariki, anko yake amefariki, na yeye amekwenda Taif, amepigwa na watu wa Taif, hawataki kusikia kalima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikafika mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam adhania kwamba Mwenyezi Mungu umenitupa, umenichukulia Khadija, umenichukulia na ammi yangu Abu Talib, na leo hii nimeenda Taif napigwa kwa sababu ya kueneza kalima yako wewe. Ya Rabbi, mata nasrullah, nasra ya Mwenyezi Mungu itakuwa ni siku gani, itakuja lini? Mwenyezi Mungu akaona dhiki ambayo kwamba zimemwandama Mtume na tabu ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata. Mwenyezi Mungu akamfungia Mtume sallallahu alaihi wasallam safari ya Isra wal Mi'raj, ikiwa lengo kubwa ni litasliyatihi, ni kumpumbaza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lengo ya Isra haikuwa ni safari ya da'wa, haikuwa ni safari ya ibada, haikuwa ni safari ya kidini, ilikuwa ni safari ya taslia, ya kupumbazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa lugha za kisasa tutasema ilikuwa ni tour. Mtume alikuwa ni tourist, amepelekwa safari ya kuliwazwa. Na ndio utaona maandalizi ya Isra wal Mi'raj ilikuwa ni tofauti na maandalizi ya hijra, kwa sababu hijra ni safari ya kidawa na Isra wal Mi'raj ni safari ya tour. Angalia katika safari ya Isra wal Mi'raj ndio utajua ilikuwa ni tour. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza aliletewa bodyguards, aliletewa Jibril, akaletewa na Mikail, akaletewa na malaika mwingine pia.
Hawa nini? Wanakuja kuwa ni tour guide wake atakapoenda katika safari. Jibril ndio tour guide wa kumwambia, na ndio utaona safarini Mtume alikuwa akimuuliza Jibril, ya Jibrilu ma hadha, Jibril nini hii? Jibril akimwambia hii ni kadhaa kadhaa. Kama wewe unapokuwa umesafiri umeenda mahali, ile safari ya tour huwa tayari uko na tour guide wa kukuonesha vitu, akikueleza tarikhi kwamba hapa ni kitu fulani, hili ni jambo fulani, hapa ni kitu, hapa ni hivi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea Mtume tour guide ambaye kwamba ni malaika. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuona hii safari sitaki iwe ni safari ya dhiki, sitaki iwe ni safari ya tabu, sitaki iwe ni safari ambayo kwamba Mtume bado ataona uzito ndani yake, Mwenyezi Mungu akamletea na Mtume akamletea Borak, mnyama ambaye kwamba hajapandwa na mwingine. Japokuwa kuna riwaya tofauti tofauti kwamba Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salam alikuwa akitumia Borak kutoka kule ambapo kwamba alikuwa akiishi Iraq akienda Maka kwenda kumsalimia Nabii Ismail alayhi wa ala nabiyina salam. Lakini Mwenyezi Mungu akamletea na Borak. Safari ya Isra wal Miraj ilikuwa ni safari special. Mtume ameletwa mpaka private jet ambaye kwamba ni Borak. Mtume ameletwa na tour guide, na safari ndani yake ikawa kuna na miujiza, kwa sababu hii ni tour. Mtume hafai kuchoka, Mtume hafai kupata dhiki, Mtume hafai kupata tabu. Lakini njoo kwa safari janib ya safari ya hijra. Safari ya hijra utaona ni tofauti sana. Kwa nini safari ya hijra ilikuwa ni tofauti? Kwa sababu ni safari ya da'wa. Hakuna malaika ambaye kwamba aliletwa kuja kuwa ni tour guide ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume anaenda Madina na hajui njia ya Madina, lakini hakuletwa malaika, hakuja Jibril, hakuja Mikail, wala hakuja malaika mwingine yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya hijra hakuletewa kipando, hakuletewa Borak, wala hakuletewa nani. Ilikuja Jibril akamwambia, ya Muhammad, imefika wakati wako wa kuhama, tafuta mwenye utamwacha pale nyumbani kupatia watu amana yao, na wewe Muhammad tafuta mtu ambaye kwamba utaandamana na yeye katika safari, tafuta kipando ambapo kwamba utapanda, tafuta mwenye atakuongoza katika safari, tafuta mwenye atakuwa anakuletea informer ambaye kwamba atakuwa anakuletea habari mjini kunaendelea kitu gani, tafuta mwenye atakuwa anakuletea chakula. Hakuna preparations zozote ambapo kwamba alipatiwa katika safari ya hijra. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu hii ni safari ya da'wa, na hii ndio miongoni mwa hikma ambayo kwamba zinapatikana katika safari ya Isra wal Miraj. Hikma gani? Hikma ya kwamba safari ya da'wa usitarajie kwamba kila kitu iwe ni nywee, usitarajie kwamba kila kitu iwe ni nzuri. Ikiwa wewe umeamua wewe ni daia, fahamu kwamba safari hii ni safari ya dhiki, ni safari ya tabu, ni safari utapata kila aina ya karaha ndani yake. Usitarajie kwamba safari ya dawa kwamba utaletewa gari nzuri nzuri, utaletewa chakula nzuri nzuri, utapelekwa area nzuri nzuri. Safari ya dawa ni safari ya dhiki. Ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika safari ya hijra, kwa sababu ni safari ya da'wa, Mtume alipata tabu, Mtume alipata dhiki, Mtume alisumbuka sana katika safari ya hijra. Mwezi mzima Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko safarini, kwa sababu ni dhiki, anapata tabu kwa sababu ni safari ya da'wa. Kwa hivyo dhiki alizozipata Mtume yataka mimi na wewe ambao kwamba ni madaia tuangalie kwamba na sisi tutarajie katika safari ya da'wa tutapata dhiki aina zote. Hatuwezi kupata furaha, kwa sababu furaha inapatikana katika masala ya tua. Utamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari hii ya Isra wal Miraj, tunasema ni tua kwa sababu ya nini? Kwa sababu Mtume alipelekwa kimiujiza miujiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitayarishwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipambwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa kipando, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatiwa maandalizi yani ya ki-VIP, kinyume na ile safari ya hijra. Safari ya Isra ilikuwa ni safari ya ki-VIP. Na pamoja na hayo utaona pia jambo lingine ambalo kwamba lilipatikana katika safari ya Isra wal Miraj. Jibril walikuja wakamchukua Mtume nyumbani kwake, wakampeleka mpaka katika kisima cha Zamzam, wakampasua kifua chake, wakatoa moyo wake, wakausafisha moyo wake, kisha wakamfunga Mtume na wakamuongeza baadhi ya vitu, wakamweka hikma, wakamweka na hilm, upole, wakamweka na mambo mengi ambayo kwamba walimjaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa safari hii ya Isra wal Miraj, kwa nini kupasuliwa kifua? Mbona safari ya hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupasuliwa kifua chake?
Kwa sababu safari ya hijra ilikuwa ni safari ya kawaida ya kibinadamu, ilikuwa hakuna lolote la ajabu ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ataona barabarani. Lakini safari ya Isra wal Mi'raj ilikuwa tayari Mwenyezi Mungu anajua kwamba hii safari anayoenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mambo ambayo kwamba Mtume akienda kwa system yake ya kawaida, maanake mwanadamu ana system ambayo kwamba ameumbwa nayo. Mwanadamu anayo system ambayo kwamba ameumbwa nayo. Na ndio utaona mwanadamu anapokuwa anatoka hapa duniani kwenda mfano katika moja ya planets, ima ni kwenda kwa jua ama kwenda kwa moon ama ni kwenda kwa Pluto ama ni kwenda wapi, utaona ule mwanadamu ni lazima mavazi yake abadilishe na ni lazima abebe baadhi ya vyombo ambayo kwamba hapa duniani akiwa hana haja ya kuzibeba. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu anaenda katika environment ambayo kwamba system yake haijaumbwa kuzoea ile environment. Ametoka kwa environment ambayo kwamba ameumbiwa, anaenda kwa environment tofauti. Utaona pia mwanadamu anapokuwa anaenda kupiga mbizi baharini, anaenda kudive baharini, lazima abebe vitu ambayo kwamba akiwa duniani huwa hana hizo vitu. Kwa sababu ya kitu gani? Kwa sababu anaenda katika environment ambayo kwamba sio environment yake. Mwili wake, system ilivyoumbwa ule mwili wake inakataana na environment ambayo kwamba anaenda. Kwa hivyo lazima ukuwe na vitu ambavyo kwamba zinaitwa supportive documents za kuweza kukusaidia wewe kuishi kule ambako kwamba unaenda. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni lazima apasuliwe moyo wake na ajazwe baadhi ya vitu, kwa sababu hizi vitu amejazwa Mtume zitamsaidia katika safari yake ambayo kwamba anaenda, kwa sababu anataka kutoka katika environment ambayo kwamba mwanadamu ameumbiwa, anaenda katika environment tofauti na environment ambayo kwamba mwanadamu amezoea. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kupanda mnyama ambaye kwamba anaitwa Borak. Borak kwa lugha ya Kiarabu ni lightning. Kwa sababu ya nini Borak kuitwa Borak? Kwa sababu Borak ni kama lightning. Speed anayotumia huyu mnyama ambaye kwamba anaitwa Borak, speed yake ni kwamba sifa aliyokuwa nayo Borak ni kwamba akiinua kichwa chake hivi, pale anapoona ndipo anapokanyaga. Hebu angalia speed ambayo kwamba huyu mnyama anataka kwenda. Hii speed Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda akiwa kawaida kimaumbile ya kibinadamu, wallahi ni moja kati ya mambo matatu. Kwanza atadhurika, ama atakuwa mgonjwa, ama ataharibika nafsi yake, na anaweza hata kuwa mwenda wazimu. Kwa sababu ya kitu gani? Kwa sababu ile spidi inayokwenda pale sio spidi ya kawaida mwanadamu kuzoea. Hata wewe mwanadamu wa kawaida unapokuwa umepanda gari, ile spidi ikifika 140, ikifika 160, ikifika 180, utajiona mwenyewe huwa tayari umeanza kushikilia kiti, na pale ulipoweka mguu wajiona, yani kila sekunde unapiga break. Hakuna break pale, lakini tayari wewe unapiga break. Na uende ukamwambia hata yule mwenye kuendesha gari kwamba ndugu yangu, kwa hisani yako punguza speed. Kwa sababu ya nini? Anakutoa katika environment ama katika system ambayo kwamba mwili ya mwanadamu imezoea. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya operation kabla ya hii safari ili mwili wake uweze kuhimili na kuvumilia safari hii ambayo kwamba anataka kwenda. Boraka anaenda safari ya lightning, speed ya light. Je, waijua speed ya light? Tuambiwa katika masala ya science kwamba light, mwangaza, yakata 299,792 kilometers per second. Mwangaza ndio utaona wewe ukiingia nyumbani ukiwasha taa, haujatoa kidole pale katika switch, tayari taa ilishawaka kitambo, kwa sababu yakata 299,792 kilometers per second. Ambapo kwamba mfano, tukipiga mfano, surface ya ulimwengu ni 40,075 kilometers. Surface ya ulimwengu, yani ulimwengu mzima ni 40,075 kilometers. Sasa mwangaza, lau mwanadamu anaweza kusafiri kwa spidi ya taa, atazunguka ulimwengu mzima kwa sekunde moja, aweza kuzunguka ulimwengu mzima mara 7.5. Tumepataje idadi ya 7.5? Chukua 299,792 kilometers per second divide by 40,075, utapata 7.4 na namba kidogo zimezidi, ama kwamba hizi namba tukiingia katika hisabu, kuna mlango wa hisabu inaitwa hisabu takrib, hisabu ya takrib, ili zile namba zilizozidi ukipiga kwa takribi inakuja 7.5. Kwa hivyo mwangaza Kwa sekunde moja yazunguka ulimwengu mzima mara 7.5. Ndio speed ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kwenda na Buraq. Hii speed Mtume ataiweza akiwa na umbo la kawaida? Hawezi. Ndio ikabidi Mtume lazima afanywe preparations, lazima atayarishwe. Na ndio bado utaona pia katika safari Mtume alipokuwa amempanda Buraq, upande wa kulia alikuwa amekaa Jibril na upande wa kushoto alikuwa amekaa Mikail, na kuna malaika alikuwa amekaa nyuma. Kwa sababu ya nini? Kumprotect na kumsafeguard Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu speed inayokwenda hapa sio speed ya kawaida. Ndugu zangu, ni light ndio the fastest thing in the world. Mwangaza ndio kitu ambacho kwamba yaenda haraka zaidi ulimwenguni. Ukiangalia mfano tofauti yetu, umbali wetu sisi tuliko katika ardhi na umbali wa jua, wenyewe wanasema ni 149.07 million kilometers. 149.07 million kilometers umbali wa jua na ardhi. Lakini inachukua dakika 8 mwangaza wa jua kufika katika ardhi. Yaani kwa dakika 8 na sekunde 20 mwangaza imetoka kwa jua mpaka kufika katika ardhi, imekata masafa ya 149.07 million kilometers. Ndio speed ambayo kwamba Mtume anataka kwenda. Hii speed Mtume akiwa na umbo la kawaida itakuwa hawezi. Ndio ikawa hikma ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam kufanya nini? Kupasuliwa. Na hapa ashayu bishai yudhkar. Saa zingine unaweza kuwa unazungumza kitu fulani kisha kuna jambo lingine likakupitia katika fikra. Hapa sisi watu ambao kwamba tuko katika nyanja za kusoma maulidi, kuna kitabu ambao kwamba tukitegemea ambao kwamba chaitwa Barzanji. Ndani ya Barzanji kuna mahali kwamba mwenye kutunga asema watabasharat alwuhushu almashariqi walmagharibi wadawabuha albahariya, kwamba wakati ya mimba ya Mtume alipokuwa akizaliwa Mtume, wanyama wa nchi kavu na wanyama wa baharini walipatiana bishara, walikuwa wakiambizana. Yani mnyama wa Kenya alikuwa akimwambia mnyama wa Saudi Arabia, na mnyama wa Saudi Arabia akiambia mnyama wa Amerika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa. Sasa kumetokea watu ambao kwamba wanapinga hizi akwal, wanasema ilikuwa vipi mnyama ambaye kwamba yuko Kenya akatoa sauti mpaka mnyama ambaye kwamba yuko Saudia akasikia? Tunamwambia jawabu yako iko katika Qur'an. Suratu Yusuf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba Nabii Yusuf alayhi salam ilipokuwa imepitika kisa kirefu mpaka ikafika Nabii Yaqub amekuwa kipofu. Nabii Yusuf alipoambia babake amekuwa kipofu, alimwambia yule ndugu yake ambaye kwamba anaitwa Lawi, idhhabu biqamisi hadha faalquhu ila wajhi abi, nenda na kanzu yangu hii, ukifika mwekee babangu katika uso, macho yake yatarudi, atakuwa naona, kwa sababu ya baraka ya kanzu ya nani? Ya Nabii Yusuf alayhi wa ala nabiyina salam. Walamma fasalat al-iru, yule ndugu alipokuwa yuko Misri bado ndiyo safari inaanza. Qala abuhum, baba yao ambaye kwamba alikuwa yuko Kanaan, alisema inni la ajidu riha Yusufa laula an tufannidun, mimi nasikia harufu ya Nabii Yusuf. Kanzu bado iko Misri, yeye yuko Kanaan. Umbali wa Kanaan na Misri ni kama Kampala Uganda na Mogadishu Somalia. Mtu ako Somalia Mogadishu aseme anasikia harufu ya mtu ambaye kwamba yuko Kampala Uganda. Lakini kwa sababu ni Qur'ani inatueleza tumekubali. Sasa njoo ili kukupatia wewe dalili kwamba wanyama nao pia walizungumza na wana uwezo ya kuzungumza na sauti ikafika Saudi Arabia ama ikafika popote. Njoo nikupatie mifano. Hapa tumezungumza sauti ya wanyama na tumezungumza na harufu. Je, baina ya harufu na sauti ni gani inayokwenda mbali? Baina ya sauti na harufu ni gani inayokwenda mbali? Hapa nilipo mimi msikitini, lau nitatoa sauti, nitatoa kelele, hata loko nje ya msikiti atasikia mimi kelele nimepiga. Lakini hapa nilipo msikitini, lau nitatoa harufu, hapo nje ya msikiti tu hakuna ambaye kwamba anaweza kusikia ile harufu. Kwa hivyo hii ni dalili kwamba sauti yaenda mbali kuliko nini? Kuliko harufu. Sasa ikiwa harufu ya Nabii Yusuf iliweza kutoka Somalia ikafika mpaka Kampala, yani ilitoka Misri ikafika Kanaan, Na sauti inaenda mbali kuliko harufu. Vipi sauti ya wanyama waliozungumza kwa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi sauti yao itashindwa kutoka Kenya mfano kufika Saudia, na kutoka Saudia kufika Misri, na kutoka Misri kufika Amerika? Vipi itashindwa? Ikiwa hili limewezekana kwa Qur'ani na hili ni kubwa kushinda lile, litakosekana vipi? Haya ndio mambo ambayo kwamba na ndio wenyewe wakasema katika masala mengine yatakayofanya utafiti sana kabla ya kuropokwa na maneno. Tukirudi katika mada, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata preparations kwa sababu anaenda safari ya kimiujiza, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka safari. Kuna hikma gani katika safari hii hapa? Mtume alipokuwa barabarani akienda kabla ya kufika Baitul Maqdis, kuna sehemu nne ambayo kwamba Mtume aliambiwa ashuke aswali, na sehemu ya tano ilikuwa ni wapi? Mtume alishuka akaswali Baitul Maqdis. Kuna hikma gani ambayo kwamba tunapata hapa? Hikma ambayo kwamba tunapata hapa ni wewe ndugu yangu, unapokuwa unaenda safari yako ya tua, unaenda safari ya tua, ni usimsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kwamba Mtume alikuwa anapelekwa safari ya tua, lakini ibada bado alikuwa nayo. Aliambiwa shuka uswali Madina, akaambiwa shuka uswali Turi Sina, akaambiwa shuka uswali wapi? Bethlehem, alipozaliwa Nabii Isa, Baitul Lahm. Akaambiwa ashuke aswali wapi? Inda Kathibil Ahmar, alipozikwa Nabii Musa alayhi salam. Kisha swala ya tano akaswali wapi? Utaona kwamba Mtume kwa safari hii aliswali sehemu tano. Hizo sehemu tano ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali ni zile swala tano ambapo kwamba sisi tunaziswali, kwamba wewe unaambiwa kwa safari hii ya Isra wal Mi'raj kwamba na wewe utakapokuwa unaenda safari ya tua usiwache ibada, usiwache swala tano, kwa sababu kuna watu wakisafiri zile safari za tua na nini, wakienda basi hakuna ibada, no swala, no dhikr, no tasbih, no anything. Yeye ni kwa sababu ameenda tua, basi hata zile swala zimetua. Ndio hikma ambayo kwamba ilikuwa katika safari ya Isra wal Mi'raj. Na tukitaka kuzungumza hikma ambayo kwamba zapatikana ndani ya safari ya Isra wal Mi'raj kulingana na wakii wetu wa sasa hivi, wallahi tutapata hikma ni nyingi sana na tutapata mambo ni mingi sana, lakini kwa sababu ya muda, wakati hauruhusu kuzungumza hikma zote, mpaka hapa tukome na kwamba safari hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama lengo kubwa ilikuwa ni litasliyatihi, ni kumpumbaza. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tua ambayo kwamba amepatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndipo Mtume aliporudi kutoka safari hii akawa moyo wake uko laini, umelainika, ana furaha, kwa sababu zile dhiki zote zilizokuwa zimepitika kabla ya safari ya Isra wal Mi'raj, kwa adhama na utukufu na makubwa ambayo kwamba aliyaona safarini akienda na yaliyoyaona kule katika Malail A'la, yalikuwa yamefuta zile dhiki na makero na tabu zote ambazo kwamba zilikuwa zimetangulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam moyo wake ukarudi ni msafi, ukarudi ni mzuri, ikarudi imemridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapa tukome, na inshallah tuendelee kufuatilia katika halaka ya tatu, ambayo kwamba halaka hiyo itakuwa tunazungumzia usawa ama kuthibiti safari ya Israi wal Mi'raj. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.